Rais. Sasa watu mpaka wakati huu bado wanashindana, hawajui ni nani watashindana na William Ruto. Wataweza? Wataweza hata huyu Kindiki? Huyu ndio tunamtengeneza baada ya William Ruto, because we are sure of William Ruto.
Mwakazi. Sema Mwakazi.
Mwakazi baada ya William Ruto, kwa sababu washachukua, itakuwa ni nani?
Ni Mwakazi. Mwakazi.
Si namna hiyo? Mimi naambia watu wangu, nimeenda Taita, nimeona watu wazuri na ni watu wa
Ni two term, two term, two term, two term, two term. Two term.
nikisema harambee mnasema two term. Harambee!
Two term.
Harambee! Namna hiyo.
Asante sana mheshimiwa, sindikisha, toa pesa.
Kwa sababu ya kujenga wamama, hata nami pia nimetoka huko kwetu, tunauza ng'ombe moja mbili, nikaleta 100,100 kwa sababu ya wamama wetu.
Thank you very much. Wacha sasa niite Mheshimiwa Sabina Chege kutoka Murang'a.
Na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Naselo naselie na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Badabda vele moko hao na mlogu wa vele mwabuka.
Thank you DJ.
Asante sana Bwana.
Sema kitu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Nataka kuona kama nyinyi kweli ni watu wa tutam. Nikisema harambee mnasema, na nataka kuona harambee.
Two term.
Harambee. Asante sana naibu wa rais, na vile nimekuona naona kama wewe utabaki hapa. Ashapata jina na naona pia wanafanana na watu wa hapa. Mtakubali tumwache hapa akae hapa, lakini nyinyi mtachunga yeye, mtachunga yeye. Niende niambie watu wa kule kwingine, niwaambie watu wa kule milima nimemwacha hapa.
Sema, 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 sema.
Lakini jamani, mtamtafutia mtu wa kumwangalia hapa. Yuko? Ako wapi?
Ako area.
Mgani? Mgani? Ajichagulie ama yuko?
Ati wanasema anaitwa Wakesho. Endelea.
Mimi nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Huyu mama mumemwita Mama Sita, Mama Haika. Tulipatana naye bunge katika ile term yake ya kwanza, mimi nilikuwa naendelea na 2 term. Sasa hivi niko third term, yeye ndio ako 2 term. Sawa sawa. Na nimemwangalia vile anafanya kazi yake pale kwenye bunge, vile anawatetea nyinyi watu wa Taita Taveta, na akaniambia lazima nifike hapa Wundanyi. Na akaniambia nataka kuwashikilia wamama, vijana, hata wale watu ambao wako na ulemavu. Huyu mama amefanya kazi hajafanya. Mtamshikilia. Na sasa juu ameenda 2 term, nyinyi watu wa Wundanyi mnatakaje na huyu mama Haika? Mnatakaje? Ati nini? Governor, mama ametosha hajatosha? Si ametosha? Kazi amefanya hajafanya? Mimi nataka kuwashukuru tena zaidi kwa sababu ya kushikilia hii serikali ya William Samoei Ruto na deputy wake. Nimesikia maneno hapa, barabara zinatengenezwa. Nasikia hapa maendeleo inaendelea. Ama nyinyi mmetosheka na maendeleo?
Bado.
Nyinyi mnataka kazi ama maendeleo? Mnataka maendeleo? Mnataka turudi tena hata tukuje na rais? Mtamkaribisha jameni? Nyinyi mnasema ni two term. Basi nikirudi kule kwetu, najua tunaambiwa sisi ni watu wa mlima, na mimi nimetoka kule Murang'a County, lakini hapa nikapata milima ndio iko zaidi kuliko kwetu. Kwa hivyo tukisema watu wa mlima, hata nyinyi ni watu wa, si Kenya ni moja. Na sisi wa Kenya tumesema tupendane. Hatutaki ambao watu wanaleta fitina, wanaleta ukabila, wanasema sijui nini, wa maneno ya shares. Sisi tumesema Kenya ni moja. Mimi tukipiga kura nilikuwa ile side nyingine ya Azimio, lakini tukasema asiyekubali kushindwa, na lazima tushikilie serikali ili tufanyie kazi.
Si mshindani.
Kwa hivyo nataka kuwashukuru viongozi wenyu hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Bwire, Mheshimiwa Shake na viongozi wengine, na hata mheshimiwa hapa kwenyu. Mngetaka arudi nyumbani? Mngetaka tumshike mkono? Tumwambie afanye kazi na serikali.
Kwa sababu ile ambayo tunaambua watu wanaogopa watu wadosi wengine sijui ni kina nani, hiyo 2027 mwenye kujua ni Mungu peke yake, sio? Lakini lazima tuwafanyie wananchi kazi, tutafute maendeleo, na maendeleo haitapatikana pahali pengine, iko katika serikali, na kwa sasa ni ya William Samoei. Nikirudi kwetu niwaambie nini? Nitapata jina hapa hata mimi? Gani hiyo? Wakesho ndio yangu. Na mimi nibaki hapa pia?
Ile wewe utaleta confusion, utaleta confusion.
Ama niende nilete watu wa kwetu? Nitaleta confusion.
Si
Lakini kuna mrembo, unajua tumekuja na Mheshimiwa Patu na ametoka constituency moja na Deputy President. Kuna mrembo hapa alimuangalia akaniambia huyo ameona angetaka kuchukua namba yake ya simu.
kabisa. Ni fire. Ni fire.
Kuna mrembo alikuwa hapa alichukua mkono hivi, alikuwa na t-shirt sijui ya orange, ya yellow, orange, huyu mwingine ule alisimama, kuna msichana alisimama akafanya hivi, ni wewe?
Fire. Fire.
Kwani umechange t-shirt? Si wewe, kuna mwingine. Ako wapi?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ameenda. Nichague huyu. Basi njoo.
Bas.
Sasa wewe upeane namba, tunaweza kupeleka Tharaka Nithi hata sisi, ili tusiseme tulikuja hapa tukatoka bure, si ndio?
Wewe.
Uende pale, Mheshimiwa Pato yuko pale. Oh, ndio huyu sasa. Kwani na wewe si unaenda kando, mnaongea kando.
Fire, twende mkapone.
Hata amekuja kumchukua hapa. Wewe ndio nilikuwa natafuta. Kuja, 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 kuja. Kuja sasa.
Haya, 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 haya.
Pato sasa ako na wili, achague ni mgani, si ndio?
Wana wawili.
Wacha aende tafadhali.
Haya, asante.
Huyo alikuwa anasema two term, anasimama mara moja ya pili.
Two term.
Huyo ni two term kabisa. Uko na wawili, amesema atachukua wote wawili. Buy one get one free.
Tasifanya ile kitu.
Asanteni sana. Na mimi kama mama vile nimefika hapa, nataka kumshikilia Mheshimiwa Haika na nitamwachia shilingi 100,000 kwa vikundi zenyu.
Haya.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asanteni.
Huyo mama ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Mwenye atatufungia mkutano wetu leo ni MCA wetu. Nataka akuje pamoja na MCA wale wengine, I introduce MCAs wale wako kwa majina, aseme neno moja, alafu watoe pesa tufunge mkutano. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tutapangana hii mambo ingine, tutapangana namna hii namna hii. Bas, wapi MCA wa hapa? And the other MCAs. DJ.
Namrokuwa vele mwavuka badabda vele mokoha namrokuwa vele masinda eko na bahati vadavida yavaivigokia vakidavida vachiluna vashokwa na vasero.
Bas, wapi MCA wa hapa? Sema kitu mheshimiwa.
Vandu vaundanyi na mroho mbose. Bwana Yesu kaso, Bwana Yesu kaso. Jeshi ni jamo. Wacha nipatie wenzangu jina peke.
Kindiki oye!
Oe.
Kindiki oye!
Oe.
Asante sana. Majina yangu naitwa Joseph Kennedy, ale maarufu Anko MCA Mwatate. Lakini niko tu na ombi moja tu kwa watu wa Mwatate.
Asante sana. Haraka haraka, haraka haraka please.
Pale ukitoka Voi ukiwa unakuja JKUAT hapo university, kuna maji inawekwa pale na kuna maji inawekwa pale.
Yeah. Yes.
Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu kwa ajili ya watu wa Mwatate.
Yeah. Yeah.
Yale maji yakienda JKUAT, naomba pia bomba lingine ikuje ifike Mwatate ili watu waweze kupata maji. Asante sana.
Asante. Thank you very much.
MCA Mabishi oye!
Na mchange, msiende.
MCA Chawia Ward Mabishi, na alafu na Pito Kitoa.
Wamechanga hapo.
Alafu dada wa nguvu oye! Danko da.
Bas.
Na mrogo mwasindamana na bangwaga Dorcas Mlugu MCA wa Ronge. Dan Koda. Mungu awabariki sana.
Thank you very much, Dorcas.
Chapta tunaenda mbio mbio MCA Werugha.
Mheshimiwa Dorcas.
Asante sana kwa Mheshimiwa Kindiki, waheshimiwa wote waliokaa meza kuu. Kwa majina yangu naitwa Genard Mwandao Maganga, MCA Werugha Ward. Lakini kwa unyenyekevu nilikuwa na mambo mawili tu ya kuongea.
Werugha what? Haraka haraka, time, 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 time.
Nasema hivi ni kushukuru kwa sababu umetupatia barabara.
Yeah.
Wakati nilikuwa nakuja hivi, wananchi waliniambia enda ututetee.
Umwambie Mheshimiwa Naibu wa Rais atupatie barabara yetu ya hii ring road. Nashukuru sana kwa kuwa umesema hii barabara itatengezwa.
Kabisa.
Na pili, naomba kurudi wakati wa empowerment hapa Wundanyi, sisi ni wakulima bwana. Tunaomba hii makadamia yetu mingi utuletee mtambo tu. Haufiki bajeti yake haipiti milioni 50.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante.
Asante sana na Mungu akubariki na msalimie sana rais wetu.
Thank you. God bless you. Tamsalamia.
Nikimalizia, kuna Mheshimiwa Kifuso ametuma salamu zake, ako na matanga, amesema hawezi kufika lakini nitoe salamu zake. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Enda uchange pale. Thank you very much.
Haya, asante sana. Kindiki oye! Ruto oye! Mimi sina maombi mengi, Mheshimiwa Deputy President. Nasema tu asante kwa niaba ya watu wa Wundanyi wote na mimi kama area MCA. Hapa tumetatizwa na ile changamoto ya akili. Watu wengi wamejinyonga sana na tuna pale hospitali.